Naam, asante sana. Karibu tena kwenye awamu ya pili ya kipindi hiki cha Dau la Elimu. Hivi leo tukiwa basi katika shule ya sekondari ya Chania hapa mjini Thika, kaunti ya Kiambu. Nilikuwa naye hapa Mwalimu Julius Marigi ambaye kwa sasa amempisha Mwalimu Salome Gathoni Mwangi ambaye sasa ndiye amechukua kiti ambacho kiko mkono wangu wa kushoto. Bila kusahau kwamba tuko naye Susan Gitau ambaye ni mshauri nasaha katika masuala ya elimu na kadhalika, na vile vile bila kusahau huyu Mwalimu Simon Wahome ambaye ndiye mwenyeji wetu na vile vile yeye ndiye naibu mkuu wa shule hii akimwakilisha mkuu wa shule katika kikao hiki ama katika mdahalo huu. Karibu sana Mwalimu Salome Gathoni, habari ya huko utokako?
Kuzuri tu.
Weka karibu na nini yako. Habari yako?
Kuzuri. Njema.
Naam, wewe nikiona kwanza unatabasamu mpaka unanipatia raha. I'm already feeling at home. Thank you very much, mwalimu.
Aya, asante.
Ehe. Sasa wewe niliambiwa kwamba wewe ni mwalimu wa jiografia na mwalimu wa dini ama CRE. Katika masomo somo la dini, bila shaka najua wewe unakumbana na mambo ambayo lazima utafsiri masuala ya Biblia ili watoto wanafunzi wajue kwamba Biblia inasema hivi, maisha yako hivi. Somo lako la dini limekusaidia vipi ili kutagusana ama kuinteract with the students?
Sasa hilo somo langu nimedevelop with time.
Yes.
Huu ni mwaka wangu wa 33 nikiwa mwalimu wa hilo somo, na nikiangalia vile nilikuwa nafundisha zamani na impact ya hayo masomo zamani sio kama leo.
Ndio. Yes. Ndio. Naam.
Leo inaonekana kama wanafunzi wanafanya tu CRE ndio wapite mtihani, na kinachotusumbua sana kama walimu wa dini ni vile wanaotoka wana behave.
Yes. Yes.
Kama ni corruption, tunafanya reasons why we should not be corrupt,
Ipo katika syllabus kabisa ya CRE.
iko katika syllabus.
Yes.
Kama ni all these evils, hizi evils ziko kwa society, tunasoma, lakini it does not become part of the person.
Yes. It doesn't reflect.
Yeah. Tunafundisha tu, pengine anafanya exam na hiyo ndio mwisho. Ingine, watu sasa wamechukulia dini kama biashara.
Aha.
Unaona mwanafunzi alikataa kufanya CRE kwa shule, akafanya chemistry ama physics, lakini akitoka nje anataka kuwa pasta. Ndio sababu ukaona kuna pasta mwingine alikuwa anatumia potassium permanganate ku preach the gospel or to get money, whatever the situation.
Ndio.
Sasa vile tunaona ni kweli tunafundisha na somo letu, you have to change your behavior. Percentage ya change ni ndogo sana kulingana na vile tunasoma kutoka magazeti, vile watu wanafanya. Sasa hilo jambo linatusumbua sana kama walimu.
Ah. Mwalimu, naomba ushikilie hapo kidogo. Bi Susan, ningependa nikuulize swali moja kuhusu tempers za walimu. Walimu saa zingine utakuta kwamba wana hasira zao ambazo pamoja na kwamba adhabu ya viboko imepigwa marufuku, utakuta walimu wengine wana hasira zao. Akiamua kumchapa mtoto anamtandika vizuri kabisa, anamtandika ile mpaka yani. In short, I want you to talk about how should teachers control their temper when they are interacting with their learners.
Ni vyema umeguzia yale.
Ndio.
Maanake pia nilipokuwa mwalimu haya yote niliyashuhudia.
Ndio.
Na hapo ndipo niliona labda siwezi wezana na mambo ya kufunza, maanake mambo ya kuchapa hata kabla ipigwe marufuku, mimi mwenyewe sikuwa nachapa watoto.
Aha.
Nilikuwa nimeamini huyu mtoto ambaye ako ile stage ya adolescent anajipata yeye mwenyewe, ana form identity yake.
Yes.
Kwa hivyo nilikuwa ninaamini akielekezwa yeye mwenyewe ajitambue yeye ni nani na angetaka kuwa nani, yule mtoto anaweza kweli kaishi maisha ambayo ni ya kufaa hata hapo mbeleni. Mwalimu anatakiwa ajijue. Hiyo ndio tunaita self awareness of a teacher.
Yes.
Na self awareness of a teacher inatakiwa ikuwe wholesale. Mimi kama mwalimu ninajifahamu kweli, najifahamu personality yangu, maanake kuna zile personality nne zile broad. Kuna mwalimu ambaye ni choleric.
Huyo ukampatia kazi ya mwalimu naibu mkuu hapa, ataifanya vizuri sana, maana yake kuna malengo na lazima yatimizwe. Kuna mwalimu mwingine ni phlegmatic. Sasa namuona kama mwalimu Salume labda ako pale.
Ndio.
Huyu mwalimu ambaye anaona mwanafunzi anafanya jambo anasema wacha nimuelewe kidogo, hii tabia yatoka wapi? Na hasira zake hazipandi. Utapata mwalimu mwingine naye anaitwa melancholic.
Melancholic. Hapo sasa unaongea Kimeru ama ni Kiingereza hicho?
Aha, huyu mwalimu naye aha,
Lugha ya kisaikolojia sasa hiyo.
na ya wale wana filosofia pia.
Ndio.
Utakuta huyu mwalimu amekosana na mwanafunzi na yeye ata behave kama mwanafunzi tu, anamwekea grudge, anamwambia wewe tupatane, tupatane na wewe, so long as mimi nitakuwa mwalimu katika hii shule utanifahamu.
Ah. Utaniona.
Na mwingine anasema itabidi mimi kama utakaa hapa mimi niende, na kama nitakaa na wewe uende.
Ah. Ah, that's unfortunate.
Walimu wengi kama wale hawajitambui pia, maanake huyu ni mtoto, kwa nini mng'ang'ane naye?
Ndio.
Na wanafunzi wengine wanaweza kukuaibisha, useme uenda kumchapa pale, yeye akuchape.
Na ni kweli.
Kwangu ndio nilikuwa nasema hawa ujui amevuta nini, ujui amekunywa nini, kwa nini unang'ang'ana na yeye?
Unamrushia konde moja alafu anashika hivi. Basi. Oh my God.
Kuna walimu wengine pao pia ni wa mchezo mchezo. Najua nikiongea naye wale wanaitwa sanguines.
Yes.
Hao hana shida.
Yupo yupo tu.
Hana shida na mwalimu akimwambia fanya hivi yako vile, saa zingine anakosea, lakini atakuja sema mwalimu nisamehe. Kwa watoto pia anamchapa na mwambia ni makosa yako nilichapa si wewe. Yule mwalimu anapendeza sana kwa wanafunzi, lakini mara nyingi hapatiani results. Kwa hivyo mwalimu akijua yeye
Kwa hivyo ngoja kidogo. Sasa umetaja vipengee vinne. Kwa hivyo la kwanza umesema mwalimu wa aina gani?
kuna wa phlegmatic, kuna choleric, yule michoke type.
Phlegmatic, pili, choleric, Michuki type, Michuki type.
Yes. Hao ndio wanakuanga wazuri na administration. Kuna melancholic, huyu naye anakuegea grudges nyingi.
Melancholic. Ehe, alafu wanne
Kuna huyo sasa phlegmatic.
Phlegmatic.
Aha.
Mpenzi mtazamaji, wewe mwalimu unayenitazama, unatazama kipindi cha Dau la Elimu, basi wewe uko katika sehemu gani baina ya hao hivyo vipengee vinne vya walimu?
Na sanguine.
Makundi hayo manne ambayo ametaja mshauri nasaha Bi Susan Gitau, uko wapi? Na je, inakufaa katika taaluma ya ualimu? Ndiposa basi kipindi hiki kinakufaa wewe na mimi na yule mwalimu ambaye yuko pale, ili tujue kwamba je, tunaweza tukanoa makali ya mwalimu namna gani, ili tuhakikishe kwamba taaluma ya ualimu ni taaluma ambayo inapendwa na inahusiana na mtoto ambaye anakutegemea wewe mwalimu katika kukua, ili akuwe mtoto ambaye ana maadili. Mwalimu naibu mkuu wa shule, ningependa nikuulize kwamba je, hapa shuleni kwenu mko na taratibu zipi za kuadhibu wanafunzi ama what type of punishment do you administer in the school?
Tuseme sana sana,
Naam.
unajua maneno ya siku hizi imekuwa na changamoto nyingi sana, kwa sababu tunaelezwa hata kuambia mwanafunzi apige magoti, hiyo ni shida kubwa sana.
Yes. Changamoto gani hizo? Matiang'i? Ehe. Shida. Atakwambia ni aje wewe mwalimu, wewe ni aje.
Kwa hivyo sana sana ile jambo ambalo tumelishukulia kwa uzito ni ile mambo ya guidance and counseling.
Ndio.
Tunahusisha wazazi, tunahusisha walimu na wanafunzi wenyewe. Sana sana hata ingawa hili jambo wakati mwingine linachukua muda mwingi mrefu sana. Inachukua muda mrefu wa masomo. Kwa sababu
Susan anacheka hapa. She knows what you mean.
ili ni process.
Ndio.
Ili sio jambo ambalo unaambia mwanafunzi umekosea leo, kazi ya kuosha darasa ni lako. Tena sana tunaona wanafunzi wale ambao wa siku hizi hata kama ni kuwapea kazi sana sana wataki.
Ndio.
Wakiwa huko nyumbani nguo wanaoshewa, darasa manyumba zao wanaoshewa.
Wanaoshewa.
Unaona inakuwa ni changamoto hata wao wenyewe kujiangalia, kuosha nguo zao, kuosha darasa zao na mazingira yao kuwaweka ikiwa safi.
Ndio.
Kwa hivyo sisi tumekuwa walimu na tumekuwa kama wazazi, tunawafunza hayo yote tukiwa hapa shuleni. Lakini
Madam Salome, bila shaka nikikuangalia, nikikutazama vizuri, wewe ni mtu ambaye una ujuzi na umefundisha miaka kadhaa. Labda utueleze kwamba umefundisha wapi na wapi, ndipo nije na swali jingine.
Mimi nimefundisha shule nyingi. Mwaka wa 84 nilimaliza Kenyatta University.
84. Hongera mwalimu. Thank you very much. God bless you. Na watoto wamepitia mikononi mwako?
Watoto wengi wamepitia mikononi mwangu.
Pamoja na mimi, manake naona wewe umenifundisha. Oh, Ndio.
Pengine. Pengine wewe ni mwanafunzi wangu. Sasa nimefundisha shule za wavulana na shule za wasichana.
Wavulana Achia hapo. Nataka nikuulize. Je, kuna tofauti gani kati ya wasichana na wavulana unapofundisha? Mwalimu anapaswa kuelewa kwamba do they have specific needs?
Ndio.
Yes.
Uzuri wa vijana, wavulana ni they are open.
Wavulana ndio.
Kama yeye ni mtu wa bangi, ni mtu wa bangi. Hiyo ndio uzuri yake.
Bangi, hiyo ni bangi.
Sasa utajua.
Utajua tu ni bangi.
Lakini wasichana ni very secretive.
Yes.
Alafu wasichana wana shida nyingi, biological, emotional, hizo zote.
Yes.
Na wakati mwingine huelewi ni shida gani msichana anaye. Lakini wavulana nimefundisha Kanunga High School, which is a big school.
Oh, Kanunga. Very big school.
Wakati wa Ogange.
Yes.
Nimefundisha Murang'a High School, which is also a big school.
Naam.
Na sasa niko Chania High, which is equally a big school.
Ndio. Equally a big school, yes.
Sasa nimeinteract sana na wavulana. Wasichana nimekuwa shule ndogo ndogo. Nilikuwa Mumbi Girls Murang'a. Nilikuwa Ruchu Girls Kandara. Na nilikuwa Kiburia Girls Kirinyaga. Central Province karibu nimeenda round, nimezunguka. Lakini nikicompare, mi napenda wavulana kwa sababu they are who they are. They are who they are and you know, alafu nimesoma somo la counseling. Na it is easy when mtu akikuja the way they are, uanze hapo, than when anakuja Than when anakuja hujui utaanzia wapi.
Weka microphone karibu na. Naam. Naibu mkuu wa shule, kabla sijakuja kwako, Susan, amegusia maswali mambo mengi tu kuhusu mtoto wa kike, mtoto wa kiume, alafu tunaambiwa kwamba automatically the different gender attract. Wana saikolojia sijui mnasemaje kuhusu hili kwamba ukimfundisha katika shule za wavulana
Na unasema ni kama sasa Mwalimu Salome anapenda wavulana. Venye ameongea ni kweli.
Ndio.
Boys hawajui kusema mambo kwa rangi zingine.
Ndio.
Kama ni black ni black, kama ni white ni white.
Yes.
Na ni wazuri sana.
Ndio.
Hata wanapoletwa pale kwetu kwa ushauri nasaha. Hata kama ameambiwa amefanya mambo yepi, yeye ukimwambia sasa hapa tumekuja tusaidiane, bora yeye anajua tuelekea wapi, atakwambia ukweli. Lakini wasichana hata wakatumwa pale ambiwe wewe you've been accused of lesbianism na nini, atakaa hapo atakataa. Labda atakubali kama mumeelekea session ya 10.
Atakataa.
Lakini mvulana atakwambia papo hapo. Lakini hii haimaanishi tubague wanafunzi wa kike.
Ndio.
Maanake tunatakiwa kuwaelewa tu. Tukishawaelewa tutakaa na wao vile. Na ningependa kumalizia ile nilikuwa nimeanza.
Ndio.
Mwalimu kuwa na hasira ambayo inapanda panda, ni yeye ajijue stressors zingine zake ni zipi. Kuna stress ya kazini, kuna stress ya nyumbani, kuna stress zingine sasa kama wakati huu wa politics. Walimu wengine wanaingia kukuwa ni ndio wao wanakuwa chief campaigners, cause wanajua kuongea.
Yes. Aha.
Mwalimu anatakiwa ajijue. Yeye kama professional, kuna venye anaexpectiwa kubehave.
Yes. Aha.
Kwa hivyo na ajue si kazi ya TSC. TSC haijafika pale. Mimi nikiangalia TSC haijafika pahali pa kujua mwalimu ni employee wake na employee ambaye anatakiwa amlinde, anatakiwa akuze yeye katika kazi yake, kwa sababu mimi nilipokuwa Teacher Service Commission, isipokuwa ni ile mafunzo nilipata kwa NACADA, hakuna moja mimi niliitiwa na TSC.
Ndio. Aha.
Nikaambiwa sasa, Susan, tumeona kuna changamoto hii na hii katika shule, tunataka walimu fulani wakuje. Ukiona TSC imekuita, saa zingine wameshikana na KICD, the Kenya Institute of Curriculum Development, kwa sababu kuna mabadiliko wameleta katika shule, sasa wanakuita ndio utekeleze.
Wanakuita.
Hata haya mambo ya guidance and counseling, mwambie nani alimlipia kusoma. Kama TSC ingechukua walimu ambao mwalimu mkuu hawezi shindwa kujua walimu ambao wanaweza Kuwa washauri nasaha katika shule. TSC iseme tupeni wale walimu, kwa sababu sasa hii wanagoja mwenye wewe ulijipeleka shule ukuje umwambie, halafu upeane zile services ama ile huduma. Kwa hivyo mimi kwangu ningesema nikizingatia yale ya Mwalimu Salome amesema, tusibague hata kama hawa ni rahisi.
Ndio.
Niliona ulifurahi sana aliposema ati boys wao ni easy to handle, eh? Na ni kweli wasichana pia wako na changamoto zao ambazo nahurumia wale hasa wanakuja shule ya kila siku.
Yes.
Wa boarding wako afadhali kidogo, lakini wale wasichana ambao wanaenda shule kila siku utakuta nyumbani. Niko na shule moja hapa ni jirani yetu ile Kenyatta Secondary School, mimi nakuanga pale katika board, na saa hii naomba kama yawezekana wale wasichana wote waletwe boarding, kwa sababu unaweza kupata mama pale nyumbani, hasa wale wazazi siku hizi hawaoni maana ya shule, kwa sababu wameona matajiri wengi ambao hawakwenda shule.
Ndio. Naibu mkuu wa shule, umefundisha katika shule ya wavulana tangu utoke chuo kikuu. Sijui kama inakupa changamoto kwamba ungepaswa angalau pia upelekwe katika shule ya wasichana ili angalau you can appreciate that.
Kwa kweli,
Ndio.
wakati niliingia shule hili haikuwa ya wavulana peke yake.
Ndio. Oh.
Ilikuwa ni shule ya wavulana na wasichana.
Ndio. Aha.
Tuliweza kugawanisha hili shule mwaka wa 99, 2000 hapo.
Ndio. Aha.
Tukawa na Chania High School na Chania Girls ambao wako upande ule mwingine, lakini tunagawana kwa shamba ni moja lakini shule ni mbili tofauti.
Ndio.
Kwa hivyo nimewahi kuwa nimeinteract na wasichana na pia wavulana, lakini lile jambo kubwa jambo gumu ambalo niliona ni kuwa na shule ya vijana na wasichana pamoja.
Ndio.
Wakati huu vijana ni wote, wasichana na wavulana.
Wavulana na wasichana. Maana vijana ni wote. Wavulana.
Hilo jambo niliona lilikuwa na changamoto nyingi sana, na wale watu ambao wanakuwa affected sana ni wasichana, sababu kazi yao kila siku kujirembesha ndio waonekane na vijana wako sawa.
Ni kweli. Oh, wanafanya hivyo?
Wanafanya hivyo.
Ndio, ndio.
Lakini ile experience yangu nyingi sana ni vijana. Ni wavulana.
Naam, wavulana.
Kwa hivyo na mimi vile mwenzangu amesema, vijana naona wakiwa rahisi.
Wavulana, hii vijana hii.
Wavulana naona huwa ni rahisi ku deal na wao, sababu wao hata ingawa wako na changamoto zao, madawa ya kulevya sana sana ndio inawadhuru zaidi.
Kwa hivyo katika kufundisha labda pale katika kutenda kazi pale darasani, je, kumfundisha mtoto msichana, mtoto wa kike na mvulana, kuna urahisi wapi? Kuna unafuu wapi?
Vijana ningesema ile experience niko nao, vijana sana sana huwa wavulana huwa attentive sana kwa darasa.
Vijana ukimaanisha wavulana?
Hawana mambo mengi yanawasumbua kama vile nimeona kwa wasichana. Unajua wavulana sana sana katika hii adolescent age ni kama yao maturity yao ina delay kidogo kuliko ile ya wasichana.
Yes.
Na
Mwalimu Salome, mwalimu ameongea jambo la maana sana hapo kwamba unaweza ukawa unamfundisha mtoto darasani na kumbe anavyokuona hakuoni kama mwalimu, anakuona katika picha nyingine. Sijui una lipi la kuchangia hapo?
Ni kweli.
Weka hapa.
Ni kweli. Kuna wakati mwingine wavulana, tuseme mwalimu anayefundisha ni young, eh?
Yes.
Kwanza kwanza hawataona kama yeye ni mwalimu, wanamuona kama ni young girl.
Wanamuona kwa picha nyingine. Ndio, ndio.
Na kuna wakati mwingine hata sisi tukiwa wazee vile tuko, anakuangalia wakati mwingine anaona kama wewe ni mama yake,
Yes, mama.
na anakuequate na mama
Anakuequate na mama. Na ukiwa msichana mdogo anakuequate na vijimambo tu vile vingine.
na girlfriend. Na inategemea hiyo vision ya mama kutoka kwa mwanafunzi ni gani.
What kind of a mother?
Yes. Aha.
Kwa sababu si mothers ni wengi wao.
Ni kweli.
Kuna yule atakuangalia aone ni mtu unaweza kumsaidia, akuje kwako kama mama. Kuna mwingine atakuja anakuangalia tu anaona mwanamke ambaye sijui kazi yake sijui ni kufanya hivi na hivi. So it depends, attitude depends.
Yes. Aha.
So tuseme mwanafunzi atakuona kulingana na background yake.
Background yake.
Yeah.
Yake.
Yes.
Naam, mtazamaji, muda unayoyoma, lakini kabla hatujakamilisha kipindi, ningependa sekunde 30 kila mmoja kabla sijamaliza. Mwalimu, mmejiandaa vipi kwa KCSE exams mwaka huu, mitihani ya taifa? Mmejiandaa?
Tumejiandaa sawa.
Na sasa hivi mambo yamekazwa kidogo, kwa hivyo hakuna mchezo bwana.
Hata vile imekazwa ndipo tunaonelea iko sawa zaidi, kwa sababu shule zote zinaingia kwa mtihani zikiwa sawa.
Ehe. Ikazwe hivyo. Sasa mko na level playground.
Level playing ground.
Haya basi, mshauri nasaha, ningependa utuambie kwa muhtasari, ungependa mwalimu achukuliwe vipi katika jamii?
Kwangu kwa sababu nilikuwa pale na nikajua ni kazi ambayo ni muhimu sana katika jamii. Ningependekeza mwalimu achukuliwe venye yako na maana yake. Na ningependa mwalimu apewe ile support anayohitaji kukuwa yule mwalimu ambaye atatoa lile tunda ambalo taifa la Kenya litafurahia. Kwangu ni kwa sababu nimeendelea sasa, mimi ni mwalimu wa chuo kikuu, siwezi karudi pale sasa tena. Lakini mara ninapoingia katika shule ya upili kupeana ushauri nasaha, naonanga mwalimu hasa wale wako na huko ndani, hawa na changamoto nyingi hapo wakiwa hapa mjini, lakini wale walimu ambao wanapostiwa huko ndani, huko kijijini ndani ndani, naomba Teacher Service Commission iwafikirie sana, kwa sababu huyu mwalimu Salome anaweza toka hapa ingia hapa ndani apate mafunzo ya ushauri akitaka kuendelea kuwa mwalimu ambaye ako na faida kubwa.
Hawana changamoto hawa.
Lakini yule mwalimu amewekwa pale ndani, hata akapatiwa hiyo hardship allowance, mara nyingi matokeo yake hayawezi kuwa kama mwalimu ambaye ako karibu na kijiji amina na mji.
Asante. Naam, madam, naomba uangalie ile kamera alafu uzungumze na walimu wenzako pale. Uambie kwamba uje wafurahie taaluma yao ama waichukie.
Ni vizuri kufurahia taaluma ingawa mwajiri wetu anatutesa kidogo. Na ningependa kusema kama mimi vile nimefanya kazi miaka 33, kuna mwanafunzi alizaliwa 33 years ago. Alizaliwa, akaenda shule nikamfundisha, lakini alipofika mahali ndipo wengine tunao huku tumewekwa job group moja.
Job group moja.
That one is very demoralizing.
Naam, basi ni kibwagizo kutoka kwa Mwalimu Salome Gathoni Mwangi kutoka shule ya sekondari Chania hapa mjini Thika, ambaye ametupatia kibwagizo cha kipekee kwa mwajiri wa walimu, tume ya kuajiri walimu TSC, kwamba muangalie usawa na muangalie vile vile masuala ya ujuzi wa mwalimu katika taaluma hii, kwamba mwalimu amefanya kazi miaka 33 na sasa kuna mwalimu ambaye amemfundisha miaka 33 iliyopita, wako naye katika taaluma moja, bado wako katika the same job group, wako katika daraja moja ya kazi. Na basi mtazamaji, katika kipindi hiki kumbuka kwamba siku hizi tunakuja katika taasisi mbalimbali za elimu, ndiposa basi hivi leo tulipokea mwaliko kutoka katika shule hii na tumeshukuru sana. Endapo basi wewe vile vile ungependa kutualika tuje katika shule yako ama katika taasisi ya elimu ambayo iko hapo na unayo mada ambayo ungependa tugusie, basi usisite kutuandikia kwa njia ya barua pepe. Barua pepe anwani ni fotieno@standardmedia.co.ke. Nitarudia, fotieno@standardmedia.co.ke, ambayo ni nambari ambayo iko hapo chini ya runinga yako ambayo unaiona hapo mbele, fotieno@standardmedia.co.ke. Msimamizi wa kipindi ni Rebecca Mwiruri, bila kumsahau mwelekezi wangu Jared Ontobo. Nashukuru sana kwa kuwa nasi katika kipindi hiki cha leo. Jina langu ni Frank Otieno, kwa heri.